Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayatihi afidata as-sadiqina fa askana fiha widada wa harasa sharaira almu'minina fatarada anha ash-shaytana wazada. الحكيم الذي رفع السماء بغير عمد وأسكن الأرض على الماء ومهد المنزه عن الصاحبة والوالد والولد الغني فلم يحتاج إلى أحد وسق من أراد كرامته فألهمه الرشاد وأيقظه بحسن نظره فتذكر معاد وتولاه برعايته فأعطاه أمله وأساد. أحمد على ما أولى من فضل وأساد وأشكره على إحسانه الذي لا نحصيه عدادا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته الهادي إلى السبيل السعاد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والذين أوضح الله به حجة الدين وأحكام العباد. أما بعد، Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, leo ni siku ya mwanzo katika masiku ambayo tumerejea tena hapa katika ukumbi wa judo. Lengo ni kuombeana dua dhidi ya shida, mitihani, mashaka ya aina mbalimbali, lakini kadhalika kuzipata zile asbab, kwa maana dawa ambazo lau kama mtu atakwenda kuzitumia vizuri kwa utaratibu wake, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumjaalia kila mmoja katika yale ambayo ameyatamani na kuyataraji. Tusemeni insha Allah. Lakini bishara ya pili ambayo ilikuwa njema ni kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunamwomba Allah na tumemwomba sana Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe umewakadiria matatizo yao, umekadiria shida zao, umekadiria mitihani yao, iendelee kuwa ipo mpaka pale ambapo watapomaliza uhai wao. Tumeendelea sana kumwambia ya Rabbi, mtu au watu wa namna hiyo usituletee sisi, kwa sababu hakuna kitachoweza kubadilika katika yale ambayo wewe Allah subhanahu wa ta'ala umeyaandika kwa mtu huyo. Sasa basi, pindi ambapo utapoona biidhnillah subhanahu wa ta'ala wewe umepata fursa ya kuweza kuhudhuria hapa, inawezekana Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe katika wale watu ambao kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa katika shida, mitihani, dhiki, maradhi ambayo ulikuwa nayo, huenda Allah amekadiria yaweze kuondoka kupitia katika ukumbi huu. Tusemeni insha Allah. Kwa hali hiyo, sisi tunaamini yoyote yule ambaye ameweza kutoka nyumbani akaja mpaka hapa akashiriki nasi katika dua hii, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaamini Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mtu huyo Bali kila mmoja Mwenyezi Mungu atamfanyia majambo yake. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Na inawezekana kabisa Allah, sisi ambao tumehudhuria hapa, Allah ametukhtar, kwa maana ametuchagua kwa kutupa ponyo yake. Allah ametuchagua kwa kututekelezea yale tunayoyataka. Ndio maana wengine wakawa wazito, kwa sababu bado hajawakadiria katika hilo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie iwe hivyo kwa kila mmoja ambaye amehudhuria siku ya leo katika ukumbi huu, na Allah yu tayari kumjibu yoyote kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, kuna maneno ya mmoja miongoni mwa wanavyoni, na mimi nitayasema maneno haya, alafu kisha baada ya hapo tutaingia katika dua, alafu tutapeana utaratibu uliokuwa mzuri. Naamini kwa walio wengi, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah, bila shaka tutakwenda kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna watu tumetumia Zaitul Balsami, kweli si kweli? Na kuna watu tayari wameshaanza kuona matokeo mazuri ya Zaitul Balsam, kweli si kweli? Allah atuzidishie katika uzuri huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, lau kama mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema nitakuzidishieni maradufu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mmoja anasema wa kullu babin wa in talat maghaliquhu yawman min jamili sabri miftahun kam min kurubi dhananna la infiraja laha hatta ra'ayna jalila alhammi yanzahu fasbir lirabbika la tayas farahmatuhu lilkhalqi dhillu walilayami isbahun. Haya ni maneno yamesema na mmoja miongoni mwa wanavyoni. Nataka mimi na wewe twende sambamba katika maneno haya, alafu tuingie katika dua biidhnillah, na kila mmoja aweke nia ya dua ambayo tunakwenda kuifanya madhubuti kabisa, na insha Allah biidhnillah Allah anakwenda kutufanyia sahali. Mawiki yaliyopita waliletwa wagonjwa hapa, tulifanya dua na walitumia, wakati ule ilitumika makrila na baadaye ikaja ikatumika balsam biidhnillah. Alhamdulillah, takriban wale wagonjwa waliokuja hapa wako vizuri, Allah ajalie kila la kheri. Na yoyote katika wale ambao wamekuja hapa wakiwa na maradhi, tunamwomba Mwenyezi Mungu awaondoshe hapa wakiwa wazima kabisa kwa hurma na utukufu wake. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Nani na nani anasema mimi namuomba Allah nikitoka hapa mambo yangu yamefanikiwa? Mikono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Allah, ikiwa maneno haya ndiyo ambayo uliomtoa Nabii Yunus katika tumbo la samaki, ya Rabbi, na kuomba uniondoshe dhiki na mitihani na maradhi nilionayo kwa hurma na utukufu wako ya Allah. Ya Rabbi, nikitoka katika ukumbi huu leo, ya Allah, niondoke hali ya kuwa ni mzima na mwenye kufanikiwa katika majambo yangu. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atatufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, mmoja anasema wa kullu babin wa in talat maghaliquhu, anasema na mlango wowote namna utakavyokuwa, hata kama umefungwa miaka mingi, namna utakavyokuwa huo mlango, yauman Min jamili sabri miftahun, ni siku moja tu kutokana na uzuri wa subra ambayo wewe unaifanya, ni siku moja tu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufungulia milango hiyo kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni insha Allah. Na Allah anakufungulia wewe kutokana na asbabi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, ambazo wewe lau kama utazitumia Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin. Kuna swali la kujiuliza, limadha balsam? Kwa nini ikawa asbabi inayotamkwa na kusemwa leo ni zaitul balsami? Kwa nini isiwe masiku mengine ikawa leo ndio tunasema yauman min jamili sabri miftahun? Ipo siku moja Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na uzuri wa subira yako, Allah atakuletea kitu ambacho kitachokuwa ni ufunguo utakaokuwa kuja kufungua milango ya mafanikio yako, utakaokuja kufungua milango itakayokupelekea wewe kupona kutokana na maradhi uliokuwa nayo. Allah ajalie balsam iwe ni ufunguo wa mafanikio ya kila mmoja, tusemeni amin. Allah ajalie balsam iwe ni mafanikio ya kuondosha maradhi ya kila mmoja katika wale ambao tumehudhuria hapa, tusemeni amin. Allah ajalie balsam iwe ni kiboko cha mashetani, uchawi na mabalaa yao kwa hurma na utukufu wa Allah, tusemeni amin. Wa kullu babin wa in talat maghaliquhu yawman min jamili sabri miftahun, mlango wote ufungwa utakavyofungwa, lakini kutokana na uzuri wa subra ambayo wewe unaifanya, bila shaka ufahamu ufunguo wa huo mlango ambao umepatikana biidhnillahi alkarim. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Lakini tunasema kam min kurubi dhananna lan firaja laha, ni mara ngapi kuna mtu ana shida, ana mitihani, ana mazonge ya kila namna, mpaka ikafikia wakati akadhani kutokana na shida zake na mitihani yake ya kwamba basi tena haiwezekani. Ni mara ngapi mtu anaweza kuwa na dhanna na hali ya namna hiyo? Ni mara nyingi sana inaweza kujitokeza katika hali za namna hiyo. Kam min kurubin dhananna la infiraja laha, ni mara ngapi tumedhani katika maradhi tulokuwa nayo, maradhi yaliyotusibu kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, ni mara ngapi tumekuwa tunadhani labda kwa maradhi haya hakuna faraja tena baada ya mimi kupata maradhi haya. Mara ngapi tumekuwa tunadhani au tunafikiwa na hali za namna hiyo? Lakini hatta raaina jalila alhammi yanzahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sababu ambazo kwa sababu hizo biidhnihi subhanahu wa ta'ala, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, zimekwenda tena kuturejesha katika mstari. Sababu hizo zimekwenda tena kuturejesha katika majambo yalokuwa mazuri. Sababu hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala zimekwenda tena kuturejesha katika hali ambayo iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu waliugua. Mmoja ni dada yetu katika maeneo ya Saaten, aliumwa na takriban miaka 3 kwa mujibu wa habari yake, na tunaye hapa dada huyo. Baada ya kuwa ameumwa, miongoni mwa vitu ambavyo alivyoviona ilikuwa ni kwamba katika sehemu za siri anatokwa na damu na maji maji. Hali hiyo ilikuwa imekwenda kwa muda mrefu, akaenda hospitalini akafanywa vipimo, ikaonekana ana thulul fi rahmi, yani thulul ambazo zinazotengeneza kansa katika sehemu ya kizazi chake. Na hatari sasa, akaambiwa kwa hali hii ilipofikia ni hatari kwako, akapewa madawa, akawa anatumia madawa makali makali, lakini yale madawa ikawa kucha zake zinaharibika na nywele zinaharibika, zinatoka yani nywele. Ikawa hivyo, madawa makali sana kwa ajili ya Punguza punguza ile hali, lakini hali ile ikawa hatari sana, amekonda sana yule dada. Sasa miongoni mwa masiku akasikia kipindi chetu kupitia katika redio yako bora Chuchu FM, kasikiliza vizuri. Baada ya kusikiliza akamwambia ndugu yake, naomba nifanyie utaratibu nipate haya mafuta ya balsam, kwa sababu namna ninavyosikia yanavyoelezwa, huenda Allah ametuletea kitu ambacho kwacho kinaweza ikanisaidia. Basi ndugu yake yule akaja pale Michenzani tobo la pili, tukaonana naye. Baada ya kuonana naye akatuhadithi habari za ndugu yetu huyu. Baada ya kutuhadithi tukamshauri, tukamwambia fanya juhudi upate balsam tatu za kuanzia, alafu baadaye ufanye utaratibu wa kupatikana nyingine. Basi akafanya hivyo, zikapatikana balsam tatu, akaenda nazo nyumbani, akaanza kuzitumia yule binti pale katika ardhi ya Saatini. Katumia siku ya kwanza, ya pili, katumia cha kwanza, kamaliza cha pili, alhamdulillah. Mmoja katika action ambayo yeye anasema ameisikia, alihisi kama vile kuna kitu ndani ya tumbo lake, kama kuna mtu kapitisha kisu pale mahala pap, alafu amekata katika sehemu hiyo. Alisikia maumivu makali, lakini akawa anapata shida. Alhamdulillah, baada ya yale maumivu kuwa makali, yakakata yale maumivu, na kuanzia hapo mpaka leo tunavyozungumza hana maumivu. Lakini kadhalika ile damu ambayo ilikuwa siku zote ni hivyo, sasa hivi imeacha na sasa yuko vizuri. Akaagizwa tena ndugu yake, akaja pale Michenzani tobo la pili, akakuta balsam tayari zimekwisha. Kwa hasira akaweka oda ya chupa 16. Semeni la ilaha illallah. Unajua maana ya kwa hasira eh? Maana yake naweka na akiba yangu mapema, kwa sababu najua nikija nikiambiwa hakuna, mimi nina akiba yangu. Waswahili wana msemo, wanasema akiba haiozi, lakini nategemea na akiba yenyewe. Ukiweka nyanya inafanyaje? Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa fakam min kurubin dhananna lan firaja laha, ni mara ngapi tumekuwa tunadhani baadhi ya watu na matatizo na maradhi waliokuwa nayo, ikafikia wakati mtu akadhani ya kwamba faraja kwake haipo tena. Ni mara ngapi watu wamekuwa wakidhani hivyo, lakini hatta raaina jalila alhammi yanzah, mpaka tulipoona biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukaletewa asbab. Kupitia asbabi hizo Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kutuvua na kutuondoshea maradhi, shida, mitihani, dhiki ambazo tulizokuwa nazo. Mara ngapi tumeona katika hali za namna hiyo? Bila shaka ni mara nyingi zaidi. Allah atujalie kila la kheri biidhnillah. Sasa nini cha kufanya? Sikiliza maneno haya, anasema fasbir li rabbika la tayas farahmatuhu lilkhalqi dhillun wa lilayami isbahun. Anasema fasbir li rabbik, fanya subra kwa Mola wako, fanya subra kwa Allah, fanya subira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tayas, na wala usije ukakata tamaa. Asipatikane mtu akasema mimi nimeambiwa nina kansa, na baada ya kuambiwa nina kansa nimeambiwa nisubiri kifo. Wewe usije kukata tamaa, asbabi za wewe kupona zipo insha Allah. Semeni insha Allah. Wala usije kukata tamaa kwa sababu umeambiwa una maradhi ya sukari, sukaru dami, yani sukari imeingia katika damu na inakwenda kushambulia katika sehemu ya njia za mkojo. Usije ukakata tamaa ukasema sasa mimi nisubirie kifo. La, kwa sababu asbabi za kuponya na kuondosha madhara hayo zipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah yu tayari katika kuondoshea athari na mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin, tusemeni tena amin. La tayas farahmatuhu lilkhalqi dhillun walilayami isbahun. Anasema usije ukakata tamaa kwa sababu rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake Ufahamu kimvuli kitachokuja kukinga na kuondolea dhiki na shida kipo, Allah amekiweka tu. Lakini kadhalika walil ayami isbahun, na masiku yawe yatakavyokuwa lazima itapatikana asubuhi biidhnillah, si ndivyo jamani? Siku ina asubuhi, ina mchana, ina jioni, si ndivyo? Walil ayami isbahun, na masiku namna yalivyo yawe yatakavyokuwa, lakini asubuhi itapatikana, tuna nuru itawaangazieni biidhnillah. Ndio mmoja akasema, mahma tala llailu fala budda min tului lfajr, yani usiku uwe mrefu utakavyokuwa mrefu, iwe itakavyokuwa, mashaka atakavyokusibu yawe yatakavyokuwa, yakae kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, yauman min jamii yauman, ipo siku moja tu Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuyaondosha mashaka hayo na madhara hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka sote tumehudhuria hapa na tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yu tayari kututekelezea tunayoyataka, ndivyo sivyo? Kama yupo mtu ambaye yeye kaja kwa sababu kaona watu tu wamekuja na yeye kaamua kuja, haamini chochote, huyo tunampa ruhusa aende zake, tusikae naye, atatuharibia tu. Usiwe kama yule mtu raaitu tariqa fa adhhabtu, kwamba niliona njia nikaamua zangu kwenda tu. Sasa anaulizwa unakwenda wapi? Anasema hata sijui ninakokwenda, mimi nimeona kuna njia nikaamua zangu nende. Isiwe hivyo, kwa maana mtu amewaona watu wanakuja judo na yeye akaunga tela kaamua kwenda tu. Sasa anakwenda kufanya nini? Hajui anachokwenda kufanya. Mtu wa namna hiyo hatumtaki. Kwa hiyo lazima tuwe tunajua kabisa tunakwenda pale kufanya jambo fulani. Innamal a'malu binniyat, amali zote zinalipwa, zinafanikiwa, zinafanyika kutokana na nini? Na nia. Sasa nia inaanzia wapi? Nyumbani. Unapoanza kutaka kutoka, unamwambia Allah. Tena hapa inabidi tuelekezane jamani, na tufundishane pia. Unapotaka kutoka nyumbani, kuna mambo kadhaa yatakayofanya dua unayoifuata wewe hapa judo iwe mustajaba, iwe ni dua ambayo inayojibiwa. Mengi tunayakosea. Jambo la kwanza, unapotaka kutoka, weka nia, mwambie ya Rabbi, ninatoka ninakwenda judo kwa ajili ya shida na mitihani yangu, tunakwenda kunyanyua mikono nikiwa mimi na wenzangu wengi. Ya Allah, na kuomba niondoshe shida na mitihani na matatizo yangu. Ya Rabbi, nimetoka nikiwa nayo. Ya Allah, naomba nikirudi nisiwe na tatizo hata moja. Alafu tanguliza mguu wa kulia. Wakati unatoka kule tanguliza mguu wa kushoto, alafu toka njoo. Ukifika hapa judo, wakati unaingia mwambie Allah, ya Rabbi, naingia katika ukumbi wa judo. Ya Allah, mimi nina mitihani kama nilivyokueleza wakati naondoka nyumbani na maradhi. Ya Allah, naomba nikitoka hapa nitoke hali ya kuwa maradhi yameniondoka. Tanguliza mguu wa kulia, ingia. Tunaelewana vizuri eh? Ni majambo madogo madogo ambayo huwa tunayasahau, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Lakini pili, wale ambao wao wana wazazi wao, amka. Cha kwanza, taka kujua hali ya mzazi wako. Unaishi naye nyumba moja, jua kwanza hali yake. Baba au mama, umeamkaje? Alhamdulillah, nimeamka salama. Unajisikiaje leo mamangu? Leo kwa kweli najisikia vizuri. Basi inshallah mama, mimi natoka naenda kwenye dua, kwa hiyo naomba dua zako pia nawe mzazi wangu. Mzazi atakwambia si inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, ondoka njoo. Lakini kuna wengine hapa hata wazazi wao hawaongei, yeye na mzazi wake hawasemi, alafu anakuja kutusumbua tumuombee dua afanikiwe.
Hiyo dua inajibiwaje? Ukimuuliza anakuambia, oh, mzazi wangu mimi baada ya mimi kuzaliwa baba alimtelekeza mama akakimbia, nimekuja kuonana naye mwaka jana tu ndo nimekuja kuonana naye, kwa hiyo mimi simsamehe yule mzazi. Ah, hivi wewe una, sijui nitumie lugha gani, una wazimu wewe? Yaani wewe eti umsamehe mzazi wako. Sasa matatizo ya baba yako na mama yako wewe unaingilia na kuhusu? Eh? Watoto wengi tumefeli hapo. Pakitokea shida baina ya baba na mama, na yeye kaingia katikati, ili baba mimi nalijua au ili mama mimi nalijua ili shida. Yaani wewe mtoto, subhanallah. Na humu tunao wengi tu, au hakuna humu? Hakuna, eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Maana yake ukikaa kimya, maana yake ni iqraru sukut, maana yake wapo, ndo maana yake. Tunajua si katika ilmu ya sheria kuna wakati mwingine ukimya una tafsiri, si ndio? Mfano wewe umekuja unamwambia binti fulani nataka nikuwe, wewe unaelewa nini hapo? Iqraru sukut, yani kule kukaa kimya ndio kukubali kwenyewe. Sasa nimeuliza mimi, wapo au wapo? Wengine wananitazama, wanake wapo, si ndio? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wajulie hali wazazi, hata kama wako mbali. Sasa hivi kuna simu hizi, piga simu, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mama umeamkaje? Alhamdulillah. Baba naye? Babako kaenda kazini, nafikiri yuko vizuri tu inshallah. Basi shukran sana mamangu, mimi naenda kwenye dua saizi, lakini na wewe kwa kuwa ni mzazi wangu nifanyie dua. Atakwambia tu inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke salama, akufanikishie unayoyataka. Inatosha sana hiyo. Alafu ukija hapa tufanye dua alafu uondoke bila kufanikiwa, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Lakini utakuta kuna mtu mwingine anakuambia nimetumia madawa yote hamna lolote. Wewe jikague vizuri, una tatizo, hauko sawa. Madawa yote yasikutibu wewe, wewe una nini hasa? Jikague vizuri, angalia mahusiano yako baina yako na wazazi wako yako sawa sawa. Wazazi hawapo, mahusiano yako wewe na familia yako yako sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia akhul kabir bimanzilati al-abi, baba mkubwa, yani kaka mkubwa ana daraja ya baba. Jitazame wewe na kaka yako mnaelewana? Alafu natarajia tusome dua, utatoa kibiongo bure, hautafanikiwa. Wallahi nakwambia. Sasa lazima kwanza tengeneza sulhu baina yako na baina ya jamaa zako, ndugu zako. Tengeneza sulhu. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Hata kama wazazi watakuwa wakorofi kiasi gani, haki zao za msingi ziko pale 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 pale, wala hazipungui. Sisi mzazi wetu Mzee Mshindo Diwani, bibi yetu sisi alikuwa anaitwa Bi Azama binti Maharage. Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa anaitwa Bi Azama binti Maharage. Sasa hapa ndo nilikuwa sijajua historia ya maharage hapa imefuata nini. Nilikuwa napenda sana maharage, sijajua. Sasa bibi yetu huyu alikuwa ni mkali sana. Yaani hata sisi kama wajukuu, nyinyi si mnao wajukuu? Sasa wale wajukuu kuja kuwa wanacheza cheza nini kwa bibi zao na vitu vya namna hiyo, sisi kwetu ilikuwa hakuna hiyo. Hakuna kabisa hiyo kitu, sisi kwetu ilikuwa haipo. Yaani sasa kidogo ulikuwa ukifika pale kwa bibi una nidhamu na heshima. Sasa baba yetu sisi ana wake wanne. Yani mzee wetu sisi alikuwa na wake wangapi? Wanne. Na sisi watoto ambao tumezaliwa kwa baba tuko watoto 33. Sasa nyewe kaeni ti uzazi wa mpango mnazaa vitoto viwili, tushauri yenu. Hapa ni watoto kwa kwenda mbele tu. Semeni insha Allah.
Mimi nafurahi kuna baadhi ya dada zangu hapa wananiambia mimi na watoto wa 8 9, mashallah, safi sana. Tena ukipata fursa ongeza tu. Wengine wanajifanya wazungu sasa hivi eti kwamba yeye anapata watoto wawili, ukimuuliza maisha magumu. Ah, maisha magumu kwani wewe ndio unayewaruzuku hao? Ukimtazama sasa huyo mtu anakuambia maisha magumu, mtazame yeye, angalia maisha yake yeye huyo mwenye watoto wawili, kwa maana ya malengo ya maisha magumu. Alafu mtazame yule ambaye ana watoto 7, watoto 8, alafu linganisha maisha baina huyu mwenye watoto wawili anayeogopa maisha na baina ya mwenye watoto 8 na namna wanavyoishi. Utabaini mwenye watoto 8 na maisha mazuri kabisa. Kweli si kweli? Ni sawa sawa na sisi. Kuna mtu ukimwambia ongeza mke anakuambia da, maisha magumu kweli. Mtazame maisha yake yalivyo, ana mke huyu ana nini? Na kina dada ndio hivyo hivyo. Mume akimwambia nataka kuongeza, hebu angalia maisha yenyewe haya. Haya maisha unataka kuongeza, unataka kuongeza nini? Sasa kama maana yake ukiwa peke yako ndio kutakuwa na maisha mazuri, mbona sasa hayapo? Ndio nawaambia wakaongeze hivyo, shauri yenu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Siwaambie wakaongeze jamani, mbona mnamtazama sana jamani? Wamekubali, wanasema ongezeni mashekhe. Kweli si kweli? Hamjakubali? Kama redio zilizoishiwa na betri vile. Wengine wanasema Uislamu umepatia pote, lakini hapa hapa ndio kidogo unadoa hapa. Kwenye wake wawili, watatu, wanne, hapana. Hapa Mungu hakutazama vizuri. Kuna wengine wanasema hivi, maana moyo bwana unauma. Jamani, si ndio pepo iko hapo? Pepo imeumbwa na imeahidiwa kwa wale ambao wanaojiziwia katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Lakini na moto umepambiwa katika yale ambayo mtu anayapenda penda yale. Ukiona kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia kama hukumu kwako kinakuudhi sana, basi jua pepo yako iko hapo hapo. Wallahi nakwambia, yani ukiweza kudhibiti pale mahala, pepo umeipata. Allah atujalie sote tuingie peponi tukalebata na Mtume Muhammad. Sasa yule bibi yetu yeye alikuwa ni mkorofi sana. Baba ana wake wanne. Siku akikasirika bibi anaweza akaja pale nyumbani akaanzisha ugomvi wa maksudi. Na baadhi ya wazazi wetu wako hivyo, akaanzisha ugomvi wa maksudi na wake wa mtoto wake. Na mara nyingi sana inatokea hiyo hali. Ukiona mtu anaishi na mkewe na mama mkwe yupo, afadhali hata baba mkwe mara nyingi anakuaga anaga mpango na mambo hayo, lakini anaishi na mama mkwe, ndoa hiyo ina mambo haya, ife au kuwe hakuna maelewano baina ya mtoto na mzazi. Mara nyingi, sisemi wote, mara nyingi huwa inatokea hivyo. Kweli si kweli? Sasa akishakuja pale kuanzisha ugomvi, anachokifanya mzee ameshawatengeneza vizuri kabisa wake zake. Akija mama hapa akaanza kuwatukana, kuwasemea maneno makali, msimjibu. Sasa sikiliza kibao kinachobadilika. Hawamjibu, akitoka pale anakwenda kumwambia mzee, wake zako wanadharau sana, mimi nawaambia wamenikalia kimya. Kesi nyingine hiyo. Sasa maana yake alitaka akiwa anasema na wao wajibu, ili aje kusema umeona ana adabu huyu ananijibu mimi. Sasa wema hapo ni upi? Kukaa kimya unadharau, ukisema huna adabu. Kwa hiyo vyote vyote ni tatizo tu. Sasa baba anawachukua wake zake, anamwambia twendeni kwa mama, lakini tukifika pale mimi nitawafokeni sana, ila tu mimi najua mama yangu ana matatizo. Kwa hiyo cha msingi nyinyi muwe hivyo sawa sawa. Basi anawachukua wake zake bwana, Mpaka pale kwa bi mkubwa. Kifika pale, ehe, hawa hawana adabu hawa, kadha kadha kadha, anaanza kuelezea pale. Baada ya kuelezea, baba anaanza kuwageukia wake zake, nyinyi kadha kadha, naye anaanza anawafokea sana pale. Bibi anasema yes, huyu ndo mwanaume namtaka mimi. Wakitoka pale anamwambia basi hivi ndio inatakiwa tuishi na mama yangu, hataki kugombana naye. Tusemeni la ilaha illallah. Kwa hiyo busara, nidhamu inatakiwa kutumika sana sana, kwa sababu kuna wakati mwingine jamani, na nyinyi mama zetu jamani, wakati mwingine wake zetu sisi tunawapenda. Sasa mkiwa da kidogo shida, maana kuna mwingine akiona amemnunulia mke wako kijidira kimoja tu hivi, shida tayari. Mi ndo mama yake, nimemweka tumboni kwangu miezi 9, yeye kumnunulia huyo tu. Mama ana nafasi yake na mke naye ana nafasi yake, kila mmoja ana nafasi yake jamani. Lakini na sisi tusijisahau sana. Kuna wakati mwingine anatokea haya kwa sababu wewe unafanya yote kwa mkeo, kwa mama unasahau pia, nayo hii ni shida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri. Naongea sana kwa kina mama kwa sababu kina baba mara nyingi hatunaga habari hizo. Mara nyingi sana kina baba unakuta kila mmoja yuko zake na mipango yake, wala shughuliki kabisa na habari hizo. Tena kuna wakati unaweza kumwona baba yeye ndo anamshawishi mwanae na mke wake, anamwambia jumba letu ili kubwa, hakuna anayeishi, njoo kae zako hapa. Na akiamka zake asubuhi wala hana habari, anajiendelea katika shughuli zake. Jioni anarudi, akifika akiwakuta pale, salamu alaikum, vipi, mmeshinda salama? Alhamdulillah. Yeye anaendelea na shughuli zake, wala hamna shida. Ndio mtu mmoja akasema, wanawake wawili ukiwaweka katika nyumba moja, ndani ya siku moja umeandaa moto wa miaka 100. Lakini unaweza ukawaweka wanaume 100 ndani ya nyumba moja katika miaka 100 na hakuna tatizo. Na hata pakitokea mizozo ya wanaume huwa tunamaliza wenyewe tu. E bana, vipi imekuwaje? Ah, kadha kadha kadha, basi bana, yameisha yameisha, maisha yanaendelea. Lakini kwa wanawake watakwambia yameisha, akivaa kanga, ile kanga ina maneno, anasema yale maneno yale kaniambia mimi. Kumbe maskini wakati mwingine yule kavaa tu, lakini wewe utaona maneno yale ni yangu. Wakati fulani mimi nilikaa na wake zangu wawili nyumba moja, na ndipo nilipokuja kubaini ukitaka raha shekhe ya wake wawili usiwaweke nyumba moja. Ukitaka raha swa usiwaweke nyumba moja, lakini ukiwaweka nyumba moja umefeli shekhe. Kuna vitu fulani fulani huwezi kuvipata, amini usiamini, upate hata kwa nini. Sasa wale wake zangu walikaa nyumba moja, mashallah, mwenyewe naona raha, wanaelewana, wanafahamiana vizuri, na kwa kweli walikuwa hivyo. Lakini unabaini kuna vitu kadhaa. Ukikaa na huyu anakuambia, unajua mimi kuna vitu fulani fulani nataka kufanya hapa, kukufanyia wewe kama mume wangu, lakini siwezi kwa sababu nikifanya mwenzangu atajihisi tofauti. Kwa hiyo inabidi akae zake vile vile tu. Ukirudi unamkuta na dira lake la maandazi hilo hilo, kwa sababu anajua akipaka wanja chedo na nini, huyu atasema anatafuta sifa, huyu aonekane yeye ndo mwenyewe, na ndio ukweli. Kwa hiyo inabidi akae zake na dira lake la maandazi mpaka jioni, na huyu naye anaamua zake, naye anakaa zake na dira lake la chapati, basi ili mradi tu. Sasa ukirudi nyumbani hauoni jipya. Kumbe wanaumia kila mmoja anataka aonyeshe makeke yake, lakini yanaonyeshewa wapi? Lakini ukimweka huko, wallahi utaona raha. Ukienda pale unamkuta kama hurul ain. Ukitoka hapo ukienda kwa yule unamkuta hatari shekhe, burudani. Sasa ukiwaweka nyumba moja, walio wengi tunakosa zile ladha za ndoa, wallahi tunazikosa. Sasa Allah atujalie kila la khair. Wazazi wetu jamani, tuwajulie hali, tutengeneze urafiki nao, ukaribu nao, tutengeneze mahusiano bora kabla hatujaja kwenye dua.
Wallahi Allah atatufanyia sahali na mambo yatakwenda vizuri. Ndugu zangu, namalizia neno la mwisho, tuingie katika dua. Ndugu zangu, leo ni tarehe ngapi? 14 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tuna mwezi mmoja na masiku kadhaa, tunaingia katika mwaka elfu mbili na ngapi? Na 21 katika miaka ya miladia. Tukisema miladia, maana yake ni miaka ambayo inayohesabiwa baada ya kuzaliwa Nabiyullahi Isa ibn Maryama alayhi salatu wasalam, miaka ya miladia. Na kila mmoja anaweza akahesabu miaka kutokana na matukio yake. Mathalan, inawezekana mtu amepata mtoto wa kike lakini alikuwa na watoto wa kiume tupu, akaanza kuhesabu miaka yake baada ya kuzaliwa mtoto wake wa kike. Inawezekana, wala haina shida wala haina shaka, kama jinsi ambavyo Waislamu tulivyoanza kuhesabu miaka ya Hijria. Hijria ni miaka ambayo yatoka Mtume alipohama kutoka Makka kwenda Madina, ndio tukaanza kuhesabu hapa, ndio tunaita miaka ya Hijria. Sasa huu mwaka 2021 ni mwaka wa miladia, yani mwaka toka kuzaliwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam. Kuna kitu kikubwa nataka niwadokezee hicho kitu. Subhanallah, tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Zamani sisi tulikuwa tunafanyiwa kitu kikubwa sana na mashekhe zetu, ambacho pia kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na salama na tukafika katika mwaka huo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hichi inatosha. Naam. Kwa mazingira kama hayo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulikuwa tunafanyiwa jambo la kila mwaka na natija zake tuliziona na kheri zake tuliziona na shari zake zilituepuka. Sasa ili jambo linahitaji kidogo watu wajipange. Tutafanya dua adhim sana hapa wakati tunafunga mwaka na tunaingia katika mwaka. Mtume alikuwa na dua anatufundisha, anasema tumuombe Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kheri za mwaka huu na ninakuomba unilinde kutokana na shari zake. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie nuru ya mwaka huu na uniondoshee kiza cha mwaka huu. Ya Rabbi, nakuomba nipe manfaa ya mwaka huu na unilinde kutokana na hasara za mwaka huu. Hii ni dua alikuwa anaomba Bwana Mtume Muhammadin. Sasa kuna kitu kikubwa nataka nikifanye hapa, mkiweza tutakifanya, mkishindwa basi tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, hapa tutakuwa na dua yetu ile ya kuchinja. Tutakuwa na kondoo 7, tutakuwa na ng'ombe mmoja. Tusemeni insha Allah. Na kuna watu kabisa ambao tayari wako tayari kujitolea, lakini hata wewe ukiweza utakuwa umefanya vizuri zaidi. Kuna watu ukimwambia fulani kajitolea, anasema kwa nini awe yeye nisiwe mimi? Yaani kuna watu wanajua kheri, ndo maana yake. Anasema kama yeye kaweza, Mimi nikitaka kutoa na mimi kwa nafasi yangu nashindwa, milango wazi, unaruhusiwa kutoa. Una uwezo wa kutoa mbuzi mmoja, hata tukipata mbuzi 20 au 30 tukachinja hapa, sio vibaya. Tunaelewana vizuri eh? Mwenzako kashasema yeye anatoa kondoo 7. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Mwingine akasema mimi mbuzi na nini ng'ombe huyu nitatoa. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwa na kondoo 7 na ng'ombe. Sasa na wewe ukiweza, maanake hata tukipata ng'ombe nani mbuzi 30 40 hapa sio mbaya, na ndio mambo yatakwenda vizuri zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni insha Allah. Unaweza weka na wewe ahadi hiyo, mimi bwana tatoa mmoja, au mimi nina watu wangu wawili watatu, tutajikusanya, tutadhamini mbuzi mmoja. Ni vizuri sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Au sisi tutatoa watano mathalan, si vibaya. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Najua umu wapenda kheri wapo, naye mama yangu mmoja hapa, yeye hatakai kabisa uzembe katika hatua hizo muhimu. Mara kadhaa kishatufanyia mambo haya, yupo hapa tunaye. Najua katika kheri hii lazima ashiriki. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri eh? Allahumma amin. Tuingie sasa katika dua maalum kwa ajili ya maangamizi ya mashetani, maangamizi ya wachawi na uchawi wao, maangamizi ya maradhi na maumivu yaliyo katika miili yetu. Wakati huo ukiwa na balsam yako utakuwa vizuri zaidi inshallah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nakupeni dondoo. Kuna kitu kinachoitwa zaitum muashrina. Tuseme wote zaitum muashrina. Hii kitu hatari sana. Zaitum muashrin ni mafuta ambayo yaliyotokana na mimea 10 inayopatikana nchi kavu na mimea 10 inayopatikana ndani katika kina cha bahari. Na nielewa vizuri hapo? Lakini haya huyapati ng'o, huyapati kabisa, kwa sababu ni ghali sana, na ikifika muda wake tutakwambieni, lakini kwa sasa bado. Mimea 10 inatoka wapi? Baharini. Na mimea 10 inatoka wapi? Ikiungana kwa pamoja, subhanal malikil quddus. Allah subhanahu wa ta'ala ana majambo yake. Cha msingi tufuatilieni sana katika Chuchu FM. Mfano kama leo ni saa 2:30 usiku, tufuatilie, alafu Allah atajalia kila la kheri.